Rafiki yangu, eh? Mzima, usiwaze sana kuhusu matatizo ya familia, sawa eh? Shida ya kwanza ya familia, eh?
Ndio.
Shida ya pili uchumi, fedha, eh?
Ndio. Ndio.
Ndoa ina shida.
Ndio pia. Ndio.
Mungu ameshayaona, umenielewa?
Ndio.
Mungu ameshayaona. Kuna shida ambayo imekuwa ikisumbua familia yenu kwa muda mrefu, na kunakuwa inaleta mvutano, maelewano hayako vizuri kama familia, lakini kwa sababu una huo mzigo ndani ya moyo wako, Mungu anaenda kupatanisha familia yenu.
Ndio.
Mungu anaenda kuleta amani kwenye familia yenu. Mungu atakupa amani. Umeshaoa?
Ndio.
Eh?
Nilioa lakini mke wangu.
Mke akaondoka, najua. Ndio sababu ninakwambia mke hayupo sahihi.
Ndio.
Lakini unataka arudi?
Ndio.
Unataka arudi? Arudi lini?
Kesho.
Arudi kesho. Ainua mikono yako. Kuna mwanamke huwa anakuja kwenye ndoto yako unalala naye.
Hata jana.
Hata jana. Piga Yesu makofi. Sema fire.
Nature.
Hilo ndio pepo limemfukuzia mke. Sasa unajua ndio sababu watu wanatuchukia sisi, kwa sababu tunaweza tukafichua. Hello.
No.
Sema fire. Fire. Hey. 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 Jesus. Huyo pepo anaondoka na kuachia, anaachia maisha yako na mke wako atarudi. Kabla wiki haijaisha mke wako atakuwa amerudi. Wewe siku 3 za kwanza endelea na maombi. Mawasiliano yenu yatarudi vizuri na atakuja. Kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia ukombozi juu yake. Ninamtenga leo jini la kike. Ninamtenga leo pepo spiritual wife, achia maisha yake. Naachilia ukombozi. Naachilia ukombozi. Naachilia ukombozi. Nakomboa familia yao. Nakomboa familia yao. Nakomboa familia yao. Kwa jina la Yesu aliye hai. Narudisha mke wake. Natengeneza hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Natengeneza hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huyo mwanamke na arudi kwa jina la Yesu. Bwana anafungua milango ya baraka kwa ajili yake. Nafungua milango ya mafanikio kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu aliye hai. Awe huru sasa na siku zote. Kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, sijui kama naongea na mtu.
Oh yes.
Yuko Yesu anayeweza.
Oh yes.
Huyo ambaye ukimsikiliza amebeba siri za watu wote.
Oh yes.
Danieli akamwambia, mfalme ameota ndoto, amesahau ndoto yake. Akasema, Danieli, tunaomba utupe muda tumuulize Mungu aliye hai aliyekupa ndoto usiku. Na Mungu akafungua kwenye faili zake, akachukua ndoto ya mfalme akampa Danieli. Huyo Mungu anakujua.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa kweli venye mchungaji, naitwa Joseph Sovoni. Namshukuru Mungu maana sasa hivi niko mahali hapa. Mimi mwanzo kwanza sikuwa napenda kuenda kanisa, ilikuwa nikiambiwa niende kanisa natukana na wenzangu ambao wananishauri tuende kanisa. Hii mambo ambayo pastor amesema hapa ni kweli. Kuna mwanamke ambao jana nimeota naye na huwa naota naye kila mara, ambaye ni shangazi yangu mdogo, na najikuta nimelala naye. Na mke wangu pia aliondoka na akaenda bila mimi kujua, ambapo nilikuwa nimeondoka nimeenda kazi.
Sasa huyo shangazi ndio amefunga huyu kijana asioe, asikae na mke. Sasa Mungu amemfungua. Nani kama ni Mungu anaweza kujua?
Oh
Hebu nikuulize, wewe ukiangalia mtu hivi unaweza kujua kitu alichopita nacho jana? Ni Mungu peke yake. Maana yake mnapoongea na mtu, Mungu huwa anafungua ukurasa wa huyo mtu. Mungu huwa anafungua tatizo la huyo mtu.
Oh yes.
Sio kama naongea na mtu.
Oh yes.
Kwa hiyo huko, yani wewe kukaa hapa, hata nikipita nikikuwekea mkono hivi, kuna vitu Mungu anafungua kwenye maisha yako.
Oh yes.
Mama.
Na nimeamini kabisa neno ambayo mchungaji ameweza Yeah, kabisa. Ni hivyo, ni kweli.
Amen. Mungu wa neema akutendee.
Amen.